Naam, habari na karibu kwenye ERP SmartBiashara Tutorial, na naimani umekliki link kuweza kujua aina gani ya report ambazo tutazipata kwenye system na pia kujua report hii itanisaidia kwenye nini na nini. So najua hii tutorial itakuwa ndefu kidogo ya report kwa sababu report ina vitu kibao, na kwa bahati mbaya hii demo account yangu haina report ambayo inaridhisha sana, kwa sababu ni vitu ambavyo na add napunguza kwa ajili ya tutorial na vitu kama hivi. Kuna vitu nakuwa najaribu jaribu, but report yangu isiweze kukupa shaka, but at least uweze ukajua kitu gani unaweza ukakipata kwenye report. So upande wa kushoto kuna hii section ya report. Utakuja kwenye report, utapata report mbalimbali kama profit and loss report, utakujua faida na hasara uliopata. Purchase and sale report, manunuzi na mauzo uliyofanya utapata. Tax report kama una vitu vya tax ambavyo wakati una add product ulisema kwamba nikiuza hii hapa ndani kuna VAT na nikinunua hii hapa ndani kuna VAT, so inakuwa inakupa report ya VAT na report ya VAT. So hivyo. Na supply and customer report, utataka upate report labda za customers wako au suppliers wako, nani amesupply sana, customer gani amekuja sana, utaangalia hapa. Kuna customer group report kwamba sisi mfumo wetu unaweza ukaweka customers wako katika magroup ambayo ipo hapa, contact customer group na group la familia na watu wa kudumu ambao pia nao wanakuwa na ofa zao, vitu kama hivyo. So unaweza ukafuatilia report yao, je, watu fulani, watu wa makundi haya, kwamba unaweza ukawa na customer group fulani, customer group fulani hivyo. Na kuna section yake ya hiyo tutorial ya customers na supplier, kwa utapata. Stock report, utapata report ya stock ambayo unayo, mzigo kama umepungua, mzigo kama una expire, mzigo umeisha, au mzigo una warranty gani utapata. Stock expire, ukitaka maalum kwa ajili ya vitu vinavyo expire utaangalia hapo ili ujue at least mzigo gani unakaribia ku expire. Stock adjustment report, tunajua kwamba unaweza ukawa una bidhaa dukani kwako alafu zikawa zinaharibika au zinaungua, kwa hiyo inabidi uzipunguze. So ukitaka ujue vitu gani vimepunguzwa kwenye duka lako, vitu vimepungua bila kuuzwa, kwa hiyo ni hasara, kwa hiyo utakuwa ukivipata hapa. Trending product, utajua product gani ina perform vizuri. Item report, utapata report ya items mbalimbali kwenye biashara yako ambayo umeziweka hata kama ni non selling. Product purchase report, utapata report ya vitu vilivyo purchase. Sale report, product sale report utaipata. Report ya product na namna yake inavyouzwa. Ni tofauti na hii, ila hii ipo specifically kwenye product kwamba niliuza product hii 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 na hii tarehe fulani, sawa, ila hii ipo in general, sawa. Kwa hiyo tutaangalia ndani. Sale payment report, kumbuka kuna tutorial nielezea kuhusu mambo ya cash flow, mzunguko wa hela. So hii payment report tutakuja kupata report kwamba kitu fulani kililipiwa, kitu fulani hakikulipiwa, kitu fulani kililipiwa nusu, utapata. Expense report ni report ya expenses mbalimbali ambazo umeziincur kwenye biashara yako, so tuna hiyo feature. Register report, wafanyakazi wako lazima wa register kwenye POS, so ujue mtu gani aliingia kwenye POS akauza na aka close register hivyo. Alafu sale representative report, kuna vitu kama commission agent utakuta hapo. Table report, service staff report. Hii table ni kwa wale watu wa restaurant ambao nilienable, unaweza ukaiona usione, so yeah. Na service staff report ni wale watu wanaotoa huduma, ukitaka upate ripoti zao kwamba walitoa ripoti au la. Na activity log ni kujua na mtu gani alilog in saa ngapi, alifanya hiki akafanya hiki, so uka trace. So ni ndefu kidogo. Tuanze na profit and loss report. Profit and loss report unapata report kama hii inakuelezea kwamba opening stock ni opening stock. Sasa kuna opening stock mbili. Sasa hii tutorial itakuwa ndefu kidogo, but ngoja nijitahidi kwa uwezo wangu nielezee as quick as possible, but kama uta feel vitu fulani unavielewa, unaweza ukaskip video na ukaangalia vitu ambavyo nitakuwa nimeelezea mbele. Ila kama una maswali basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp ukaweka comment hapo chini kama kuna tutorial fulani specific unaitaka, naweza kukutengenezea. So opening stock kuna kitu kinaitwa By purchase price, kwamba wakati nafungua hii duka niliweka opening stock, sawa. Wakati nafungua biashara au wakati naanza kutumia hii system na product kadhaa ambazo nimeanza nazo biashara na hii system, vile vitu vilikuwa vinagharimu shilingi 1,033,500, sawa. Vinagharimu vile vitu vinagharimu, sawa. Hiyo ni by purchase price. Ila by selling price, kwamba vile vitu ambavyo vinagharimu 1,033,000 nikiviuza by sale price, vile vitu nilivyoanza navyo biashara nitakuwa naviuza kwa shilingi 1,456,300 hivyo. So total purchase utapewa purchase, stock adjustment, vitu gani nilivipunguza kwenye biashara yangu. Kuna tool maalum kwa ajili ya stock adjustment ipo, kuna feature hapa, hii hapa stock adjustment, vitu ambavyo umevipunguza. Total expenses hizi hapa, expenses mbalimbali, gharama ambazo nimeziincur. Pia kumbuka unaweza ukafilter hapo, ukafilter labda unataka kwa siku, kwa leo, kwa jana, kwa siku 7 nyuma, siku 30 nyuma, this month, last month, hivyo. Unaweza ukazifilter au ukazicustomize unataka kwa lini na pia unataka la biashara gani, sawa, ukapata hivyo. So mimi nimepewa current financial year, ambao mi current financial year yangu inaanza na December. So ndo hivyo. So yeah, expenses, total purchase, shipping charges, kama kuna shipping wakati na purchase niliincur ni hivyo hapo. Kama kuna purchase additional expenses hizo hapo 15,000. Total transfer shipping charges hamna. Sale discounts hizo hapo, wakati na sale kuna discounts kama za 100,000 nimezifanya. Sales return, vitu vimerudi kama vya shilingi milioni 5 na nini. Total product cost ndo hiyo. Kwa hiyo kama vimerudi vitu vya shilingi milioni 5, obvious lazima report ije vibaya. Okay, so ndo hivyo. Total product cost, total production cost, kuna kitu cha manufacturing, kuna kitu cha manufacturing ambayo nitatoa tutorial yake ipo hii hapa ya manufacturing ipo. So ukipass through utaona kwa wale watu ambao hawauzi tu bidhaa ambazo wananunua na kuuza, ila pia kuna bidhaa ambazo wao pia wanazitengeneza. Sawa. So kwenye ku add product nilielezea namna gani kitu kinafanyika manufacturing. So kama nilifanya production cost, kuna kitu nilikiproduce kwenye manufacturing, basi cost yake ilikuwa tu ni 2,000. Kwa hiyo unakuta labda kulikuwa kuna gharama labda za usafiri za nini. So nilifanya trial nikapata hiyo. Closing stock sasa ni mzigo ambao upo, sawa. Mzigo ambao upo sasa hivi dukani kwangu una thamani ya shilingi milioni 395 na okay, huo mzigo nikiuuza utanipa faida ya shilingi milioni 448,900 na hivyo, sawa. Total sale kwa kipindi hiko ndo hii hapa. Total sale shipped charges ndo hiyo. So kuna vitu vingi hapa, kuna vitu vingi sana hapa ambavyo utavipitia na hivi vyote vitarelate na namna gani unatumia system, sawa. So cost of goods sold ni hapa, ambao cost of goods sold ni starting inventory, opening stock jumlisha purchase toa ending inventory, inakupa hii hapo, at least ujue vitu ulivyoviuza vilikuwa vina thamani ya kiasi gani. So mimi kwa mahesabu yangu haya hapa ambayo nimejitengeneza hapa na negative, kwa hiyo na hasara kubwa sana, na hiyo hasara itakuwa inaenda nini? Purchase, na purchase kubwa, na purchase kubwa, ngoja niangalie purchase, na purchase ya shilingi milioni 451. Umeona hii purchase ni kubwa. Nikitoa ending inventory, closing stock, vitu nilivyo purchase na mzigo ambao ninao, unaona kabisa ina relate kwamba purchase ni milioni 450 na sawa, na huku closing stock kwamba hivyo vitu nikiviuza nitapata milioni 440 na ngapi. Kwa hiyo hii biashara ni hasara, siwezi kuifanya hii. Ndio vitu kama hivyo. So kwa upande wako ukiwa una add product na quantity na nini, na mfumo wenyewe utakwambia kwamba hii biashara yako itakuwa hivi, itakuwa. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani ya kuadjust, either upunguze closing stock au upunguze purchase ili uweze kupata faida. So unaangalia namna gani ya ku analyze. Hii ni profit and loss report, ila angalia namna gani naweza kupata information na mimi najua na kitu gani nifanye, sawa.
Gross profit ni hii hapa, ni faida ambayo ni total sale toa total purchase jumlisha hizi hapa total project inventory hizo hapo, kwa hiyo utapata faida hiyo. Net profit ni hasara, na hapa ina maelezo kwamba ni gross profit jumlisha nini na nini na nini ambavyo vitu viko hapa juu, utapata hasara hii hapa. Na kuna profit mbalimbali, unaweza ukatafuta profit by product, sawa. Product gani inanipa gross profit kubwa, sawa. Kuna product name na kuna gross profit. So ngoja ni sort hapa, nikiclick hapa na sort from ndogo to kubwa. Hii pizza topping inanipa faida ndogo, sawa, ila bidhaa ambayo inanipa faida kubwa ni iPhone 15. iPhone 15 inanipa faida ya shilingi milioni 13. Sweet corn inanipa faida ya shilingi laki na hii hapa. Unaweza ukaangalia bidhaa gani inakupa faida kubwa ukaipromote zaidi, sawa. Hizi ni report. Profit by category na category mbalimbali na vitu vya electronic, pharmacy, vinywaji. So naweza nika click hapa nione ipi inanipa vitu vya electronic vinanipa faida kubwa sana, vyakula. Kwa hiyo naangalia ni promote nini, niuze nini sana, sawa. Hiyo ni profit and loss report ambapo naweza nikapata analysis ya vitu mbalimbali by brand, brand gani ina perform vizuri zaidi. Nikisort naona Apple ina perform vizuri zaidi, sawa. By location, sawa. Store gani, kama una store zako mbili, tatu au tano umeziweka kwenye mfumo na zote zinafanya mauzo. Kwa hiyo nikifanya hivi inaniambia kwamba Company Limited inaniingizia faida kubwa, store imeniingizia faida hiyo, na restaurant kwa sababu ndo nimeanzisha mpya inanipa faida hiyo. Kwa hiyo inakwambia biashara gani au branch ipi au location ipi inakupa faida kubwa. Profit by invoice kwa mauzo, sawa. Kwa mauzo naangalia siku gani niliuza kwa faida kubwa sana. Kuna hii siku hii milioni 5, kuna huyu mteja alinunua nini, na click hapa. Huyu mteja alinunua sausage na iPhone 5, sausage 10 na iPhone 5. Kwa hiyo ndo mteja ambaye aliniingizia faida nyingi. Nili add na nikafanya shipping hivyo, ya ilikuwa cancelled, baadaye ikawa delivered, ya vitu kama hivyo. So naweza nika trace shipping ilikuwa inaenda Maweni, 5,000 alilipia. Yeah, so napata information, umeona kama hivi napata information delivery to Juma Kombo. So umeona napata taarifa zote kwa kutumia mfumo na kila kitu kilikuwa received. Sawa, taarifa gani nyingine nahitaji kujua? Yeah, ndo hivyo. So naweza nika packing slip nikaiweka kama ipo, nika print invoice hivyo, nika close. Umeona? So umeona napata analytics nzuri, invoice gani, mauzo gani mengine ambayo uzo la pili iPhone hii hapa niliuza moja, yeah, nikapata faida. So ndo hivyo, yani inakuwa inakupa taarifa za msingi. Profit by date, siku gani ambayo niliuza sana. Sawa, so na sort hapa, najua kwamba tarehe 4 mwezi wa 12 niliuza sana, unafuatilia. Kwa hiyo hiki kitu by customer, mteja gani ambaye amenunua sana kwangu, sawa. Kwa mfano huyu working customer huwa yupo anakuja na kuondoka, ila huyu Juma Dennis ameniingizia faida kubwa sana. Kwa hiyo najua okay, kwa huyu mtu bana inabidi nimpe ofa hata siku moja, sawa. Kama una mtindo wa kurekodi customers wako, hii ndo faida yake, sawa. Alafu profit by day, hii ni by date, hii by day, siku gani, sawa. Kati ya Jumatatu hadi Ijumaa huwa naingiza sana faida. Naangalia siku ambazo nauzaga sana ni Jumatano. Jumatano niliuza sana hapa, kwa hiyo ndo hivyo. Jumatatu sijawahi kuuza kwa sababu Jumatatu hata sijawahi kufungua mfumo kufanya tutorial na vitu kama hivyo. So hiyo ndo profit and loss report, na tunakuja kwenye purchase and sell. Purchase and sell ninakwambia bwana, ukichukua mauzo sawa, ukatoa na vitu ulivyonunua, vitu ulivyonunua bado ni yani unanunua vitu vingi kuliko mauzo yako. Kwa hiyo maana yake hiyo ndo hasara yangu. Due amount, hii kitu inabidi nilipe hii. Hebu over sell, sell to purchase, purchase return. Hii hapa due amount, hii due amount ni madeni haya, inabidi ni aseto, sawa, inabidi ni aseto haya madeni, na haya madeni na wadai wateja. Kuna wateja na wadai hii amount, kwa hata wakilipa still nitapata hasara. Hii hapa sell due, sawa. Purchase due, amna purchase due sina. Purchase nimefanya purchase kubwa sana ila mauzo ni kidogo. Umeona kitu kama hivyo. Hii ni allocation gani? Allocation.
Nikicheki hii biashara peke yake inanipa ripoti yake. Restaurant imeniingizia faida. Kwa hiyo hivyo sawa, hiyo ni purchase and sale report. Tax report, kwa sababu sija encounter any tax kwenye mfumo wangu, kwa hiyo sina output tax, input tax wala expenses tax. Ila hapo unaweza kupata input tax by purchase, kwenye purchase ulipata tax za kiasi gani, sale, expenses, output tax by project invoices. Sawa, utaipata hiyo kama ume incorporate system na tax. Sawa. Alafu kuna supply and customer report. Hii inapata report maalum kwa ajili ya suppliers na customers wangu. Sawa, hawa ni contact zangu ambao humu ndani kuna masupplier, humu ndani kuna customer. Sawa, hawa ni contacts zangu. Hizi ni purchase, kwa mfano sort by purchase. Purchase nime purchase kwa hawa hapa. Hawa watu nime purchase sana kwao. Nime sort by purchase, kuna hii by sale. Purchase return sijawahi kupata by sale. Huyo working customer nishamuuzia. Sale return ashanifanyaga sana. Hii sale return moja nilipata kwa Juma, ila nishamuuziaga vitu vyenye thamani hiyo. Opening balance due, huyu ni nani? Huyu Salu opening balance due alianza biashara na shilingi 10,000, so mimi namdai shilingi ngapi? Negative manake ananidai. Yeah, negative manake ananidai shilingi 10,000. Huyu namdai 2,000, huyu namdai milioni 9 total sale. Sawa, huyu total sale, ila huyu hakunilipa. Sawa, hebu ngoja nimclick. Huyu hakunilipa. Hakunilipa, nilimuuzia. Nilimuuzia nini hivi hapo? So umeona due inanipa kabisa due. Hizi zote hajanilipa milioni 9. So nahisi umeona jinsi nilivyoweza kumtrack, nikaingia nikaona alinunua nini na nini. Nikimclick hapa alinunua iPhone. Sawa, na kunilipa huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu namtafuta, nampataje? Najua namba zake za simu zipo hapa, hizi hapa, nampigia 08 ngapi, nampigia, naambia bwana, una invoice yako fulani fulani fulani, naomba uilipe tarehe 19 mwezi wa 12 ulinunua na hujalipa, kwa hiyo uje ulipe. Hivyo ndo umuhimu wa report kama hivyo unavyopata, namna gani ya kuitumia kwenye kupata vitu unavyotaka. Hiyo ni report gani ile ilikuwa? Ilikuwa ni supply and customer report. Sawa, kuna customer group report. Sawa, customer group report inaniambia kwa mfano kwa mauzo niliyofanya group la family ni hii hapa, wa kudumu niliyofanyia hii hapa, so hiyo ipo. Stock report. Stock report nikitaka nijue, ukiona nyekundu jua mzigo umeisha. Yeah, hii hapa nyekundu, so saji imeisha. Naweza nika view price group. Kwa mfano kama hii hapa naweza nika product stock history. Nikiclick product stock history, no stock history found. Kwa hiyo maana yake hii product hapo hamna kitu. Nije kwenye report, sijawahi kufanya mauzo ya hiyo product. Stock report hii hapa, narudi tena. Kwa hiyo ukiklik hapo unakuwa unajua ulifanya. Kwa mfano kama hii nilinunua 10 nikauza moja, sawa. Stock transfer 10 nikapunguza moja, sawa. Kwa hiyo ilikuwa 10 zikabaki 9, sawa. So unaweza ukafuatilia hiyo product ilikuwaje kwaje mpaka ikafika hapo ilipo. Report iko wapi? Kwa sababu ya screen yangu unaweza ukaenda back, ila kwa sababu screen yangu nimeweka full ili baadhi ya vitu visionekane hapo juu, but ndo hivyo. Kama una maswali unaweza uka leave kwenye comment au ukanicheki kwa namba ya WhatsApp. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. And yeah, kama una maswali unaweza ukanicheki kwa WhatsApp, utanipata mimi mwenyewe ambaye nimeelekeza, ukaniambia bwana, kuna video yako fulani niliiona, hii kitu fulani sikuielewa. Sawa, so hapo unapewa report ya product gani ili perform vipi. Sawa, na ukitaka labda upate kwa mfano product ambayo umeziuza labda siku fulani, kwa mfano uliziuza location fulani, kwa mfano ambazo nimeziuza hapa, nataka inipe ambazo nimeziuza kwenye duka. Kwa hiyo itakwambia bwana, una product hii hii na hii na hii, unit selling umeuza hii hapa, current stock sasa hivi zipo hii hapa, sawa. Current stock value, una mzigo wenye thamani hii hapa, sawa. Hii ni by purchase toka umenunua, ila ukiuza unapata faida hii hapa ya huu mzigo, sawa. Alafu hivyo unaweza ukapata potential profit utakayoipata ni hii hapa, kwa sababu utachukua hii utatoa hii, sawa.
Total unit sold, jumla umeuza 54. Sawa, vitu kama hivyo. So kuna baadhi ya information huku, current stock, manufacturing, kuna baadhi ya information huku hautozihitaji. Hii current stock manufacturing kwa wale watu ambao wanafanya manufacturing. Kwa mfano kama manufacturing processing, labda hapa nili manufacture 43 kilo za mchele. Sawa, so yeah, nilifanya hivyo, nili manufacture 43. Kuna tutorial maalum kwa ajili ya watu manufacturing au processing. Sawa. So ndio hivyo. Kuna column zingine unaweza ukawa huzitaki. Kwa mfano mi action hii sitaki, SKU sitaki, nataka nijue tu product, unit selling labda na current stock. Sawa, na click column visibility na feature hizi zote nataka nibaki na feature hizi zote, nataka nibaki na product, labda location, unit selling naiacha, current stock naiacha, hizi sizihitaji, nataka nijue faida. Kwa hiyo ndio hivyo, hivi vitu vyote unaweza ukavificha. Angalia jinsi ninavyozidi kupunguza hapa na huku vitu vinapungua, napungua, napunguza, napunguza, nabaki na hivi ambavyo navihitaji labda. Sawa, na ndo ambavyo vimebaki. Sawa, na hii kitu pia ipo kwenye ripoti zote, kila ripoti na aka kitu ka column visibility. So naweza nika print PDF, nika print Excel, nika print CSV hivyo. Kwenye kila ripoti sehemu yoyote ile kuna hiyo kitu ya kuprint, so you can experiment that. Tunakuja stock expiry inaniambia. Kwa hiyo nikitaka nijue mzigo gani unakaribia ku expire, na click hapa, imenisortia kwamba hii tarehe 9, tarehe 20, tarehe fulani hivyo. Manufacturer inanisortia. Kwa hiyo mimi najua hii peanut butter itaanza ku expire, kwa hiyo inabidi niiuze mapema na stock nyingi, umeona. Na pia kuna stock adjustment report kwamba kuna baadhi ya product ambazo nilizipunguza. Kwa mfano kuna product hii hapa, ni view iPhone 15 nilipunguza 9, ambayo jumla nilipata faida kama shilingi, nilipata hasara ya shilingi 4,500,000, sawa. Ila niliweza kurecover milioni ngapi? 500,000, sawa. Kwa hiyo kama total amount, oh yeah, hii ndo unit price yake. Kwa hiyo 40,500,000 ndo ilikuwa hasara, ila niweza kuokoa. Kwa mfano unaweza kuwa vitu vinaungua, ila kuna hela ambayo unaweza ukaokoa. Kwa hiyo niliandika kwamba nilirecover 500,000. Kwa hiyo nikabaki aisi hapa, nitabaki kama na hii hapa milioni 40 40 hii hapa, na nilirecover kiasi fulani, so inakuwa kwenye upande wangu wa faida, ila hii hapa inakuwa ni hasara, vitu kama hivyo. So unaweza ukaview ukacheck. Hiyo ni stock adjustment ya vitu ambavyo umevipunguza kwa kuungua au kuharibika. Unaweza ukafuatilia vitu gani vimeharibika au vimeungua. Trending products, top trending products, sweet corn brand. Yani hapa hamna kitu kinachoenda, hamna kitu kinachoenda kabisa, kwa sababu total unit sold, hamna kitu kinachoenda kwa sababu sijauza chochote kile. Ngoja nione kitu ambacho nimeuza today. Apply filter, hamna kitu nilichouza. Na hapa kuna product nyingi hapa, naweza nika click hii nika download, ila siwezi kudownload kokote kwa sababu top trending product. Kuna kitu cha kujaza tena kwenye filter, location gani? Hii hapa, date range today, number of product. Huh? Okay, make product 100, product type single product. Okay, nimeweka product ila bado sipati graph, so hii haina use sana, haina use nzuri sana kwa upande wangu mimi, kwa sababu vitu naviuza uza tu, kuna siku naviuza, kuna siku siviuzi kwa sababu ya trial na nini. So yeah, you can check hiyo kwa upande wako. Na tunakuja kwenye item report. Hapa ni item mbalimbali, hapa ni items mbalimbali, hizi ni opening stock zote ambazo hizi nimeziingiza kwa opening stock. Purchasing price ni hapo, sale date ni hapo, inaniambia bwana hivi tulivisell lini. Unaweza ukafilter hapo ukapata information. Hivi nataka nipate information za leo.
Nione item report imekaaje, hamna chochote ambacho kimetokea leo. So current financial year itaniambia sawa. Kuna sale hizi hapa customer, so sale quantity niliuza moja hivyo. Let me purchase date, nijue nilianza na ipi, tarehe 4 mwezi wa 11, mwezi wa kwanza tarehe 30. Kwa hiyo siku zinazidi kushuka. Kwa hiyo inanipa purchase report ya hiyo item kwamba ninunua kuku, carrot na vitu kama hivyo. So yeah, hiyo ndo item report inayofanya kazi. Pia unaweza ukacheki kwa supplier gani, labda useme working supplier. Working supplier kaniuzia vitu vingi sana, kwa hiyo unaweza ukaipata hivyo, sawa. Alafu ipo kama product purchase report. Product purchase report nayo unaweza ukafilter supplier gani, business gani na product gani unataka uifuatilie purchase zake. Kwa mfano nataka labda nicheki purchase za iPhone, sawa, iPhone 15. Naona okay, nilipurchase hii mara moja hiyo, nilipurchase iPhone pamoja na sausage, sawa, ambayo nilifanya kwenye baadhi ya tutorial yangu, utaiona hii nilipurchase hapa hivi punde. So hiyo ndo purchase report. Product sale report, utaona mauzo yote, kwamba ulisell phone repair, ulisell Blue Band, ulisell juice ya chungwa na vitu kama hivyo. Hii sasa ni umeona juice ya chungwa imetokea hapa, imetokea hapa. Kwa hiyo unaweza ukataka mtu apate kujua kwamba ulisell nini nini na nini, sio kwamba ulimsaidia mteja fulani, hapana, yani ulisell nini na nini. Kama Juma Dennis alinunua hivi vitu fyap, sawa, kwa kitu kama hicho, sawa. Hiyo ndo product sale report. Purchase payment report, sawa, vitu ambavyo ume purchase na report unaipata. Sale payment report kama uliuza na unataka upate report ya payment. Kwa mfano hizi ilipiwa kwa cash, ilipiwa kwa mobile money, unapata taarifa, sawa. Unaweza ukaview ukapata baadhi ya taarifa kama hivyo. So hapa ilipia 110,000, hapa ilipia 300,000 na 3,400. So the report is big. Expense report unaweza ukaiona hapa, expense report, electricity na internet ndo nilolipia, ndo ile 75,000 ambayo tulikuta kwenye dashboard pale. Registry report mimi sina kwa sababu sina information za registry, ila hii ndo registry report inavyokuwa kwamba wakati unaingia, wakati umetoka kwenye POS, kwenye POS huku, ukifika kwenye POS kuna sehemu ya ku close registry hapo kwenye X una close registry na unaweza uka open registry kwamba ume open registry kwa shilingi ngapi na ume close kwa shilingi ngapi, sawa. Back to report. Yeah, so unaweza ukaskip ukaniuliza kwamba kuna report fulani nahitaji naipataje, naweza nikakwambia. Sales representative report, humu ndani ngoja tuone kuna nini. Sale return unapata hii hapa, sale na expenses hiyo. So napo unapata everything concerning sale representative, kwamba huyu ni customer fulani alinunua, hii alilipia, huyu hapa hajalipia, hii hapa. So hii ni nzuri kwa kucheck status, sawa, kwamba kulikuwa na mareturn yalifanyika. Hii ni sales return, na hisi unaweza ukafanya malipo hapa hapa, yeah, hapa hapo unaweza card payment, sawa. Yeah, so total amount hii hapo, hiyo alilipia, sawa. Hii hapa total amount ni hiyo. Total paid hajalipia, anadaiwa kiasi gani? Kwa hiyo unaweza ukacheki hapa watu wanadaiwa kiasi gani kulingana na mauzo ya kila siku, sawa. Na table report, table sina, ila kwa watu wa restaurant basi hii kitu itawasaidia, watapata report ya table. Mi table number table 1 ina mauzo ya kutosha 16,000, so unaweza kuwa na matable table nyingi, so ndio hivyo. Service staff report na service staff mmoja anaitwa Dogo Jose, I think nitamkuta hapa, yeah, huyu hapa. Subtotal ameweza kuniingizia kiasi fulani hivyo. Total amount ndio, discount hajatoa na hakuwa na kitu chochote cha tax, kwa hiyo ndio hivyo. Service staff unawatengeneza wewe, na active log unaangalia nani alilog in, nani alilog Akafanya nini, akafanya nini. Kwa mfano Jose alilipia expenses, akaedit payment, akafanya nini. Hapa ni kila kitu ni mimi. Ila kama unafanya kazi hii kitu utakiona kina go crazy, unaweza ukakisort labda 1000 ukapata taarifa za kutosha hapa chini kama hivyo. Sawa, so ndo hivyo. Hiyo ni kuhusu report, na huu ni mfumo mzuri ambao unaweza ukakusaidia kufanya analysis na pia ukaenjoy kufanya biashara, kwa sababu unajua nini ufanye ili uongeze wapi. So kuona namba hivi ni kitu kizuri sana kwa mfanyabiashara yoyote na kitu ambacho kinaweza kumguide kuelekea mafanikio. So karibu kwenye tutorial zinazofuata. Feel free to like, share na kucomment. Na pia kama una maswali basi unaweza ukacheki kwenye WhatsApp kwa namba ya simu ambayo iko hapo chini. Utanipata mimi mwenyewe na nitakuelekeza kitu gani unataka kujua ili kuweza kurun biashara yako kutumia mfumo mzuri kama huu hapa. Naam.